Duniani kuna mengi, na katika wingi wa mengi hayo mojawapo ni hili. Kwa nini unakosa utu kwa kile kisichokuwa damu yako? Unanyanyasa kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia kama umezaliwa na mnyama. Inaniuma sana pale ninapoona mtoto yatima ananyanyasika. Sisi Watanzania tujaribu kukomesha vikali manyanyaso kama haya. Hebu tujaribu kuwa na utu na huruma na kuwafariji na kuwatia moyo yatima. E Mungu, wasaidie yatima, wasikate tamaa.
Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Nao ni watu mbele za Mungu, tena wana haki mbele za Mungu, msiwatese. Wanalia, yeah, yeah, yeah. Wanalia, yeah, yeah, yeah. E Mungu, sikia kilio chao.
Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu, wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu.
Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Wakija kuomba chakula mwawanyima, wakija kuomba mwawafukuza kama mbwa. Kuna siku watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama mlivyowatesa.
Ee Mungu, watazame yatima, watie nguvu, wasikate tamaa.
Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie.
Wasaidie, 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 wasaidie Baba. Wasaidie, Wameniacha. Walipokuwepo nilithaminiwa sana, lakini kwa sasa thamani yangu haipo tena.